Mahasla watabasamu. Hustler Fund ambayo iliweza kuwa ni ahadi. Ahadi hiyo iliyoahidiwa ishafika na iko hapa. Ukiwa na simu yako basi LABAAN nitakuwa nikimwachia hapo hivyo akuelezee mambo ambayo unahitaji kujua kuhusu Hustler Fund hii. Naangalia gazeti la Daily Nation, naona Ruto reads his bickering CSS the Riot Act, ya kwamba wawekwe laini hawa mawaziri ama hili baraza la mawaziri, kila mtu apate kusema na usemi sawa. Ni baadhi ya mambo ambayo tunaangazia katika uchambuzi wa magazeti hii leo, nikiwa na mwanahabari hodari, mtu ambaye anasaidia hali katika KUTV kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata kujua kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Vile vile ni mtu ambaye anashughulikia mali katika Kile Mali kila siku ya Jumanne, gazeti la Daily Nation. Kuna mengi unafanya kakangu.
Naona kuna mustakabali ni angavu sana kufika mwaka 2027. Unavyozungumza kwa urari, unavyokariri, unajiradidi, inakuwa shwari kabisa. Hasa awali uliposema kwamba mhariri mahiri.
Kabisa.
Nashukuru sana kupata fursa nyingine kukaa sebuleni kwenye makala ya TBT Bwana Ojwang. Si jambo la kuchukuliwa vivi hivi tu, ahlan wa sahlan, kwa sababu kipindi chako maarufu kabisa kifika hapa tunasema kijinga na kijinga ndipo moto uwakapo.
Ni kweli? Kabisa.
Gazeti la The Standard pia katika ukurasa wa mbele kabisa ni Hustler Game Changer. Kwa hivyo sawasawa na Taifa Leo, taarifa ya Hustler Game Changer ama kusema kwamba hazina ya Hustler ndio imetendesa zaidi. Uwe na umri wa miaka 18 na pia unaweza kupata shilingi kuanzia 500 hadi shilingi 50,000 ukiwa wewe binafsi, na utalipa ndani ya wiki 2.
Ukweli kabisa. Na laini yako isikuwa umesajili leo, hiyo imetumika kwa takriban siku 90.
Piga piga simu miezi 3. Sio unaanza leo kununua unafikiria utapata hela, kwa sababu kuna masharti ambayo lazima uwafikie.
Ukweli.
Ukichukua shilingi 100 kwa mfano, nachukua kwa sababu ya asilimia 5 inakwenda kwenye mkopo wako wa mwaka.
Na hapo hivi naona pia wanaangalia uwekezaji ya kwamba kuna kiasi cha pesa ambazo zinatoka Hustler Fund zinaenda katika akaunti yako ya wewe, unakuwa pale wewe ni mweka hazina sasa.
Ndio.
Na hilo ni jambo ambalo litasaidia Wakenya ama litawafaa wengi ambao watakuwa wakichukua Hustler Fund hii yenyewe. Je,
Nafikiri kwa sababu ya udhabiti wa hazina yenyewe, kwa sababu kuna uwezekano mtu akakopa na akashindwa kulipa. Kwa hivyo kama unapatiwa 100, kwa 100 unapata pengine hata 70 ama 75.
75.
Ina maana hii 25 ina maana yake bado inaweza kufanya hazina yenyewe inakuwa dhabiti ukiangalia kibiashara, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna wale ambao watakosa kulipa na wakawa wengi sana, kwa sababu imeonekana katika hazina ile ya Fuliza katika Wakenya wengi kuwa na madeni mengi zaidi. Angalia, baada tu ya kuzindua hivi, ndani ya saa moja watu zaidi ya milioni 21 walikuwa wameanza kuomba pesa.
Kukopa.
Ikawa vigumu sana wewe hata wewe kuanza kujisajili. Kwa hivyo ina maana kuna njaa kubwa sana ile ya kujiimarisha katika kimaisha.
Watu ambao walijisajili mwendo kutoka saa 1 jioni hapo hivyo kama mimi bado hawajapata ule ujumbe wa kuidhinisha. Kisa na maana kwa sababu watu ni wengi sana wako pale hivyo. Lakini mahasla ni wengi, bado sijapata yangu.
Mahasla ni wengi.
Haya, iwapo mtazamaji utajishikia gazeti hili la The Standard utasoma kuhusu relief for Sarah as DPP seeks to end Cohen murder case. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 8 huu. Ya kwamba hii kesi ambayo inamwangalia juu Bi Sarah huenda ikapata kuisha.
Na taarifa hiyo hiyo katika ukurasa wa pili kwenye The Daily Nation pia ukitaka, Cohen murder, widow smells freedom. Kwa hivyo wamekwisha muondoa. Unakumbuka huyo Cohen alijikuta kwenye maji taka ama pipa la maji taka, na alipojikuta pale basi amekwisha fariki, ikawa ni kesi na alikuwa ametafutwa. Huyu mjane wake akashikwa ama akafuatiliwa katika kesi, lakini mambo yamebadilika. Noordin Haji kesi zake za hivi karibuni ambazo amekuwa akiziibua zimekuwa zikibadilika badilika. Mshukiwa anageuka kuwa shahidi. Si yeye tu, pia angalia Aisha Jumwa pia amejikuta katika hali hiyo hiyo.
Kabisa. Ya kwamba ushahidi hautoshi. Imekuwa ni jambo ambalo limekuwa likijitokeza sana katika afisi hii ya DPP. Vile vile kesi ambazo zilimhusisha naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua, ilisemekana ya kwamba Ule ushahidi uliotolewa ama haukuwa wa ukweli au ulikuwa hautoshi. Je, idara ya polisi inakimbia sana kufungulia watu mashtaka bila kuangazia mambo ya ushahidi, ama ni nini kikubwa kinaweza kuwa kikiendelea pale ndani?
Kwa siku nyingi sana imekuwa ni hali ambayo kunakuwa na mashaka sana kama kwa nini polisi wanakuwa na haraka ya kufikisha kesi mahakamani pasi na kukusanya ushahidi wa kutosha. Ijapokuwa bado tunaweza kujadili kwa sababu kumekuwa na hisia za kisiasa kuingilia kesi na vitu kama hivyo. Lakini hali ambayo imeonekana kutendesa zaidi ni kwamba inaonekana kwamba idara ya mashtaka ya umma haijakuwa makini sana ili kuhakikisha kuleta kesi hizo. Ijapokuwa anashukiwa sana kwamba yamefika katika kiwango cha kuwa mwenye mamlaka wa pili katika serikali ya Kenya, Rigathi Gachagua. Je, ameanza kuingilia uhuru wa idara ya mahakama?
Kesi.
Ameanza kuingilia taasisi huru za humu nchini? Si kauli yangu, ni kauli ambayo inaendeshwa na serikali ya upinzani.
Ni kabisa. Haya basi, kimataifa napata habari kuhusu rais ama aliyekuwa rais pale upande wa Uchina, ukurasa wa 26 kimataifa, ex-president who guided China's rise dies, ya kwamba huyu rais, China haikuwa vile ambavyo tunajua kwa sasa. Ilikuwa ni taifa ambayo inaumia, taifa ambayo inalialia, na kule kuibuka kwao na kupanda kunatupa afueni sisi kama mataifa ya Kiafrika, taifa la Kenya, kwamba hata sisi tunaweza kufika pale. Hata hivyo, wao hivi sasa wanapata kumuomboleza huyu ambaye alikuwa ni rais hapo. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 26 gazeti la The Standard. Gazeti hili bado limekubebea spoti kabambe. Tunisia walisema ni heri kufa kinguruwe kuliko kikondoo. Kama ni kufa basi tukufe na wewe.
Mbona kufa ni kufa tu.
Nalikumbusha wakati sisi tulikuwa tunafanya KCPE. KCPE ni kama iliisha mbwembwe. Ilikuwa mkifunga shule mnafunga na mtu.
Ushazeeka wewe. Wanauliza watoto pengine wanafurahia sana.
Watoto siku hizi wanamaliza wanawekewa bash. Siku ya leo Komarock kuwa wakiwekewa bash ya 400,000.
Lakini ni kitu cha kufuatilia.
Kitu cha kufuatilia.
Walimu 300,000 ama ndio 100,000?
Walimu wanapewa 100,000, wanafunzi wale vyakula ambavyo vitafikisha 300,000.
Aha. Una hakika itakuwa mkate na soda.
Sasa hapo ndo kitendawili kiko. Tunisia stun France but still exit World Cup.
Lakini Tunisia wamefurahia sana hata baada ya kushinda, kwa sababu wamemshinda bingwa mtetezi wa World Cup na amekwisha fuzu.
Ukweli kabisa. Ni jambo ambalo lilikuwa la busara.
Haya, France watakutana nao Poland, Argentina nao wakutane na Australia. Inaonekana hao mabingwa watapata nafasi kwa sababu naona France hapo hivyo si mlima hata. Argentina kwa Australia si mlima. Ndio.
Unahisi Senegali wamewekwa hivyo mahali ambapo wamewekwa na Mwingereza kama njia ya kuondoa? Kwa sababu mbona wamweke Msenegali na England?
Unadhani wangemweka na nani? Kwa sababu unaongea kuhusu bingwa wa Afrika na England si bingwa wa Europe.
Wamweke na Poland. Bingwa wa Afrika. Bingwa wa Europe hivi sasa ni France kwa sababu walishinda, au ni Mjerumani?
Nasema bingwa pengine kwa Euro 2020 kwa sababu si Italia waliwashinda, sio?
Aha. Ukweli, ukweli.
Na Italia hawako.
Kwa hivyo unahisi ni mechi ambayo itakuwa ya kusawazisha.
Nasema ni mechi yenye msisimko na inawezekana mpaka Senegal na wanaweza kufuzu.
Ukweli.
Ndio, hawana makali sana England vile. Wako hot and cold. Lakini ukimwangalia Msenegal amekuwa very consistent.
Ukweli.
Kwa hivyo kuna uwezekano anaweza kuokota alama na kuondoa England.
Napenda vile ambavyo mataifa ya Afrika yamecheza. Mwangalie Ghana, mwangalie Cameroon. Hizo mechi ambazo wamecheza za raundi ya tatu ya pili, wamecheza, wameweka mechi ya haiba yake, mechi ya juu zaidi. Cameroon, Ghana, hata Morocco pia walijaribu sana
Hata Morocco, na Morocco hii leo wana nafasi kubwa sana
ya kupenya wakiwa nambari 2.
kabisa, kwa sababu ukiangalia Morocco wako nambari 2 baada ya Croatia, na Croatia wakipiga Belgium, alafu Morocco hata isishinde, ishindwe tu, Morocco inafuzu.
Bora tu Belgium watandikwe.
Kwa hivyo Morocco hawahitaji bidii sana kutoka kwao, wanahitaji bidii ya Croatia na alafu walale, ama wanahitaji tu bidii yao washinde alafu wafuzu.
Na waombe. Jana kama Australia haingefanya mambo dhidi ya Denmark, basi Tunisia angeenda.
Tunisia angefuzu.
Haya yote
Lakini pia kuna ukiangalia leo mechi za leo muhimu kutaja, Croatia wanacheza na Belgium saa 12, alafu Canada na Morocco pia saa 12 zinachezwa wakati mmoja, alafu Japan na Spain saa 4 usiku, alafu Costa Rica na Germany saa 4 usiku.
Wanamwongelea sana huyu mchezaji Harry Kane, na Harry Kane mimi ningeulizwa ni mchezaji ambaye ni mwaminifu zaidi. Ni njaa hana ama ni uaminifu umemzidi? Wakati unaishi katika, mwangalie mtu kama Cristiano Ronaldo ameshaingia pale, ameona ya kwamba hatafuzu kuenda katika UEFA Champions League, ameona aende, lakini Harry Kane amekwama pale Tottenham zaidi na bado ako pale.
Naam. Harry Kane ametaka kuondoka Tottenham, lakini ikawa vigumu sana kwa sababu ya wale wamiliki wa Spurs. Hawakumtaka kutaka kumruhusu aondoke. Alikuwa karibu kuingia Manchester United ama Manchester City, ijapokuwa alikuwa anaonekana anaingia the Etihad, lakini kwa sababu ya usimamizi hawakutaka kuhakikisha kwamba anaondoka, wakaweka vizingiti sana. Hata Cristiano Ronaldo alitaka kuondoka Manchester United mwisho wa msimu uliopita, lakini vizingiti vingi vikazuia.
Ni kweli.
Alitaka na ikaonekana wazi kabisa, lakini wakamzuia. Lakini imefika wakati alafu akakwisha kuongea na Piers Morgan, basi ndio hivyo hivyo amekwenda, atakwenda Saudia. Pengine baada ya contract ya kutia wino, amekwisha pewa contract. Sasa yeye akitia wino basi ndio atakwenda, lakini bado.
Amen. Hivi sasa anaelekea Uarabuni, Saudi Arabia, Al Nassr.
Aha.
Ni pesa anatafuta za uzeeni amalizie kazi ama bado anasukuma 25 billion.
25 billion. 25 billion, imagine kwa mwaka mmoja. Lakini katika hiyo contract, nimeangalia hiyo contract, haionekani kama inakutumia picha yake. Na je, wakitumia picha yake itakuwa ni pesa ngapi?
Ala.
25 billion kwa Cristiano Ronaldo ambaye anafuatwa na wengi katika mitandao ya kijamii. Hakuna anayefuatwa kwenye Instagram kama Cristiano Ronaldo. Kwa sababu Instagram ni picha, sio?
Nusu milioni.
Na picha yake ikiwekwa kwenye contract itakuwaje ndugu yangu?
Nusu milioni yako pale anapata. Hii itaipatia timu ya Al Nassr umaarufu zaidi kwa sababu ako pale hivyo. Naarifiwa kwamba kwa kila sekunde anapata kushinda euro 26. Hiyo ni sekunde zake saizi zingekuwa zishaingia kama kandarasi imemaliziwa. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la The Standard. Tunamalizia, tuko na chini ya dakika 10 kumalizia haya magazeti. Ndio maana nimekushikia gazeti la Daily Nation. Unasema Ruto reads his bickering CSs the Riot Act. Serikali bado ni changa na itajipata pale hivyo katika mizozo kama hii.
Naweza kujikuta kwenye mchanga wakiwa wachanga, so itabidi wajipange. Angalia, kwa sababu Kenya wanahangaika sana na mambo ya chakula sasa hivi, si Kenya tu, pia sehemu nyingi duniani. Lakini ukamwona waziri wa viwanda na biashara Moses Kuria akianza kuongea, ikaonekana kwamba anafanya kazi ambayo inahusu wizara nyingine ambayo ni ya kilimo. Mithika Linturi basi yuko wapi aweze kuzungumza? Unakumbuka awali kabisa katika serikali ambayo ilipita, Maina ambaye alikuwa waziri wa biashara, usingemuona sana akizungumza kuhusiana na mambo ya kilimo.
Ya kilimo.
Ungemsikia Peter Munya wakati wote akizungumza kuhusu mahindi, mambo ya kibiashara, kilimo, mambo tofauti tofauti. Lakini sasa hivi Moses Kuria akaonekana kwamba ametia guu kwenye chumba cha Linturi hadi akatoa vitisho kusema kwamba nyie kama mtauza mahindi yenyu mapema katika saa 72 mahindi yatatoka Ulaya na kujaa kwenye soko na nyinyi ndio mtaumia.
Taagiza
Itafika wakati mtawapa hata mbwa. Kwa hivyo ikawa balaa sana.
mambo kama
Mithika Linturi ndo akazungumza akasema, msimsikilize Moses Kuria, mimi ndio waziri na nikisema ndio hali itakuwa. Mimi ndio nitaongea kama kuna nakisi ya mahindi nchini, na mimi ndio nasema kama tutaagiza. Ndio maana siku ya Jumanne Rais William Ruto amekwisha kuwaambia kama mnaona ni issue serious sana, msiweze kuzungumza, njooni tushauriane, kwa sababu italeta balaa sana.
aliwaita, alafu tuongee kwa kauli moja. Hivi sasa hawa wanajifanya au wanaigiza, wanakaa ni kama wale watoto wa ndoa za kubuni. Unakuja bibi anakuja na watoto wake, bwana anakuja na watoto wake, tuwalee kwa pamoja. Lazima watagongana vichwa.
Ni kweli
Serikali bado ni changa, tunaipa nafasi tuone vile ambavyo itafanya
hahitaji kuwa changa ili kutoa sababu ya kutokuwa vizuri. Itahitaji baba akae makini na kuhakikisha kila kitu kinakuwa shwari.
kabisa.
Naam.
Azimio plots powerful opposition leader office, ya kwamba hii ni habari ambayo tunaipata kutoka ukurasa wa 6.
Watano.
Hivi sasa wanataka kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye pia hivi sasa ndo mkubwa pale Azimio, Rais Uhuru Kenyatta inakaa ni kama alinyamazia mambo ya Azimio.
Hamna, bado yeye ndiyo mkubwa kwa sababu hatujapata ripoti. Yeye ndio kinara wa Azimio. Yeye ndio mwenyekiti wa Azimio, alafu huyu Raila Odinga ndio kiongozi wa Azimio.
Je, afisi hii na mamlaka itakuwa na maana gani katika siasa na upinzani wa siasa hapa nchini?
Serikali ya upinzani kupatiwa nafasi kikatiba na kupatiwa ofisi na kupatiwa bajeti na kupatiwa nguvu, ina maana kwamba wataweza kukosoa serikali vilivyo, kwa sababu ukiangalia pengine kwa kupitisha tu macho itaonyesha kwamba wataleta ile picha, taswira ya umoja wa kitaifa, kwa sababu anatambulika na sheria. Kwa hivyo vitu ambavyo anavisema basi vitakuwa na mashiko sana katika kuendeleza shughuli za kiserikali. Pia ofisi hii ya upinzani itakuwa na nafasi endapo kuna mabadiliko, mageuzi katika katiba. Ataweza kupendekeza wale makamishna, wale wanasheria ambao wanafaa kuhusika katika kufanya mageuzi katika katiba ama kutoa ushauri wowote kuhusiana na katiba humu nchini. Kwa hivyo serikali ya upinzani kuwa na uwezo mpaka wa akiba na hela, inawezekana pia wanaweza hata kuwaandika watu kazi, kutoa nafasi za ajira kwa wengi pia, kwa sababu itaonekana kama ndio serikali nyingine ambayo inaangalia na kutathmini utendakazi wa serikali ambayo imechaguliwa na mwananchi. Jambo jingine muhimu sana, kama ilivyo kawaida, rais pia huzungumza katika bunge la kitaifa, ama mabunge yote mawili yanakongamana, alafu rais anazungumza hali ya nchi iko namna gani.
Ukweli?
Pia huyu kiongozi wa upinzani atapata nafasi ya kuzungumza na wabunge, aseme ni jinsi gani ameweza kubadilisha masuala, ni jinsi gani amefanya utendakazi wake, ni jinsi gani ameweka serikali kwenye mizani, na ni nini anahitaji kutoka kwa serikali ili kuhakikisha, ama kutoka kwa taifa na wananchi ili kuhakikisha mambo yanakwenda nywee.
Kwa sababu upinzani ni jambo ambalo liko katika katiba, mimi nahisi hili jambo, mtazamo wangu binafsi, kwa ni jambo la kufaa nchi. Sijui kwako unahisiaje, lakini tusonge mbele. Mtazamaji, iwapo utajishikia gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 7 utasoma kuhusu hatma ya wale ambao wanajulikana kama Cherera 4, IEBC 4 to know their fate day, kwamba siku ya leo ndio watakuwa wakijua hatma yao ni gani hawa wanne, na kizaazaa ambacho kinajitokeza ama kinakaa kutibuka usaha ni kuwa iwapo wataenda wataonyeshwa lango na Januari mwaka 2023 wale ambao watatu wanabaki watakuwa wakienda kumaliza kule kunaitwaje retirement, watakuwa wakienda. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kutakuwa na pengo kubwa katika, naam, wakistaafu, baada ya kustaafu kutakuwa na pengo kubwa sana katika hii tume ya IEBC.
Atakuwa na staff.
Na usisahau mwaka 2024 tutakuwa tukiangazia kuhusu mipaka na kuangalia jinsi hapa ni pakubwa, hapa tunahitaji kuongeza, hapa tunahitaji kuongeza constituency ama eneo bunge fulani. Mambo kama hayo yatatatiza nchi.
Na ikizingatiwa pia kufikia Januari katikati tarehe 16, Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC atakuwa anaondoka. Kwa hivyo unaona kama kutakuwa na nakisi ya quorum haitakuwa imefikia viwango endapo watakuwa wameondolewa hawa makamishna wanne.
Hata yatakuwa naondoka. Wao wanne.
Habari ambayo imenifikia katika kudukua dukua ni kwamba japokuwa Rais William Ruto alionyesha waziwazi kwamba hawafai kuwa kwenye IEBC au makamishna wanne kwa sababu ya kupinga ushindi wake ambao ulikwisha tangazwa na mwenyekiti Wafula Chebukati, inaonyesha kwamba hata wale wanakamati wa JLAC wamekwisha andika ripoti ambayo inaonyesha kwamba hawafai kabisa. Kwa hivyo itamuhitaji rais kutengeza sasa jopo kazi ama jopo ambalo sasa litawachunguza baada ya kupokea ripoti kutoka kwa JLAC.
Kwa hivyo watachunguzwa, na hapa hivi inaonekana ni kama rais ako na wazo la mwisho. Anaweza amua wasamehewe kidogo na waendelee na kazi, ama anaweza amua tuunde kamati nyingine mapema mapema na mambo kama haya.
Lakini hawezi kuamua rais kusema msimfate ama muache ama muwapeleke mbele. Kitu ambacho atafanya ni kuangalia katiba inahitaji kufuata njia gani ili kuweza kuwaondoa ama kuwadumisha katika tume.
Haya, habari nyingine ambayo inafuata ni habari ambayo tumeipitia katika gazeti la The Standard, Kenyans rush to take loans after Hustler Fund launch. Hapo jana, siku ya jana pale katika steni ya mabasi ya Green Terminus, hapo ndo yalifanyika. Cholera inaendelea kuwa donda ndugu, anasema ministry raises alarm as cholera kills 25.
Bado kolera inatuua na vile siku hizi tunanawa mikono.
Na usafi ilikuwa ni kweli kabisa. Ni kwa sababu kuna ulegevu fulani. Wakati wa mlipuko wa janga la corona, watu walikuwa wasafi sana, ama ni watu walikuwa safi sana kwa sababu kutakatisha mikono kila wakati, na pia wizara kuweza kuwashinikiza Wakenya kuwa makini ili kuepuka ili janga. Lakini baadaye pakalegezwa, na kwa sababu ya hiyo watu wakarejelea hali zao za kawaida na vitu kama hivyo. Kwa hivyo, lakini ukiangalia siwezi sema kwamba ni wachafu vile, kwa sababu walienda katika harusi moja pale Limuru katika kaunti ya Kiambu. Alafu pale pale wakala vyakula pale, ndio maana ikaanza kuenea. Kwa hivyo, kwa sababu kama harusi inapokea watu wengi kutoka pembe zote za nchi, kwa hivyo utapeleka hiyo kolera katika sehemu nyingine.
Aha.
Hiyo ni ya Kiambu ya tarehe ya mwezi huu hapo tarehe 25.
Ni kweli.
Ni ya Kiambu, sio? Na katika miezi mingine pia kulikuwa na hali kama hiyo hiyo, lakini ripoti ya hivi punde ni kwamba kule Garissa pia watu 4 wamekwisha fariki kutokana na kolera, huu mlipuko.
Sababu ya kolera.
Kwa hivyo inahitajika watu kuwa makini na wawe wasafi.
Mtazamo na muonekano ambao unaonekana kufikia sasa ni kwamba Wakenya wako na ule uzoefu wa kulegeza kamba. Tunaanza na mwili, tunaanza na roho, tunamalizia na mwili. Angalia uviko 19 ulipoingia, tulikuwa tunanawa mikono sana. Siku hizi hata barakoa watu hawaangalii.
Unalinganisha Wakenya na watu wa taifa gani?
Watu wa mataifa ya nje.
Wakenya wapo safi kabisa, safi kama pamba ndugu.
Naongelea kuhusu kulegeza kamba, sio lazima ikuwe ni kunawa mikono pekee.
Ukisema tabia ya Wakenya inakuwa unahusisha jumla sana.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua kwa nini nasema hivyo?
Aha.
Ukurasa wa 8 wanaongea kuhusu ongezeko la visa vya maambukizi mapya ya ukimwi. Tumetoka kuongelea masuala haya na inasikitisha kwamba tuko karne ya 21 lakini visa vinaendelea kuongezeka badala ya kupungua. Hii ina maana ya kwamba kuna mahali tunalegeza kamba.
Hata siwezi kusema kwamba ati kwamba karne ndio visa vinaongezeka badala ya kupungua. Katika vita dhidi ya hili janga ama tuseme virusi vya ukimwi, taifa hili limekuwa likipiga hatua sana, kwa sababu siku za hivi karibuni imekuwa ikipungua visa vya maambukizi.
Kabisa. Imeenda kabisa. Haya basi, hiyo imeenda, na ni matumaini yetu ya kwamba serikali itafanya hima kuhakikisha ya kwamba wanasaidia. Mipira ya kondomu inakuwa inakosekana, vijana wadogo wadogo ndo hao wanaendelea kuumia. Upande wa duniani ama mataifa ya nje, gazeti hili la Daily Nation limeingia pale upande wa Afrika Kusini, wanasema racism alive and well among South Africans, ya kwamba kuna ubaguzi pale wa rangi, lakini sio ile ya apartheid, ya kwamba wanabagua unatoka nchi gani wewe na mambo kama hayo. Inakuwa ni jambo ambalo linahuzunisha. Ukisonga mbele bado kuhusu sport, wanaongea kuhusu lifting squad to global contest in Colombia reduced to 2. Kutoka hapo hivyo bado tuongelea masuala kuhusu Kenya escapes doping ban. Lakini hili swala la doping ni swala ambalo linaumiza sana, ni swala ambalo LABAAN atakuwa akikuelezea kwamba linaathiri wengi, hasa wanariadha tajika, watu kama vile Fadi Omanyala, watu kama vile mtu kama nani Eliud Kipchoge, watu ambao hawatumii haya madawa ya doping, lakini bado wanajipata katika athari kama hiyo, kwamba tukiekewa ile ban kila mtu atapata kuumia. Dawa ni gani? Lakini pia wanasema kuna watu kuja huku kama watalii, wakishafika na walikuja na cheti cha utalii na kibali cha utalii, wanabadilika, wanaanza kuwa ndo makocha, ndo manahodha ambao wanawasaidia hawa wanariadha wetu, na hivyo ndivyo wanapata mianya ya kupenyeza hizi dawa za doping.
Wakati mwingine kuna uchimvi, unaweza kutaja kuna uchimvi, na wakati mwingine kwa sababu pengine inaweza kuonekana kuna nia. Alafu kwa sababu pameibuka ripoti kwamba wakati mwingine anapatikana kwamba ana chembe chembe fulani za steroid ambazo anaonekana kwamba ametutumua misuli, lakini hajui yule mwanariadha kama yuko katika hali hiyo. Pengine chakula ambacho amekwisha kula ambayo haifai kabisa, ama chakula ambacho vina chembe chembe fulani. Kwa hivyo wakati mwingine inafaa kuwe na wale wataalamu wa lishe. Ndio maana inakuwa kama unakuwa mchezaji unafika katika viwango vya kuhakikisha kwamba unakuwa makini sana. Kama unafuata mtu wa nutrition, hapa ni mambo ya mazoezi ya maungo na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa sababu ya mapuuza, wakati mwingine wanariadha wetu wanajikuta katika hali mbaya.
Kabisa. Haya basi, hapo hivyo ndo unafaa hadi wewe unapata kuwajibika, unapata kuongea na hao wanariadha wasitumie mambo kama haya, tutaumia sote. Fahari yetu kama Wakenya ilikuwa katika Shujaa. Shujaa siku hizi wameanza kwenda chini.
Tumebakisha riadha. Tukiwekewa ile ban basi tutaendelea kuumia. Natoka hivyo na hapo hivyo na kushikia gazeti la Taifa Leo. Hili ni gazeti ambalo kila siku ya Jumanne, iwapo wewe ni mtu ambaye unataka kutajirika haraka, hivi sasa tuko na Hustler Fund. Hakikisha kwamba unajipata kujinunulia hili gazeti la Taifa Leo, alafu utapata kufuatilia makala matamu pale hivyo yanajulikana kama Akili Mali. Na Akili Mali si Akili Mali bila LABAAN SHABAAN. Huyu hapa unayemuona hapa hivi anahakikisha kwamba anaingia katika sekta zote, sekta ya ukulima, sekta ya biashara, viwanda na uzinduzi. Anahakikisha kwamba anakuletea hapo ili ukiingia pale hivyo umechukua Hustler Fund yako, unajua mahali utawekeza, unajua kitu ambacho utafanyia. Na gazeti lenyewe siku ya leo anaongea kuhusu mahasla wa tabasamu. Na naangalia pale hivyo naona mahasla walijitokeza jana pale katika stendi ya mabasi.
Kulikuwa na mbwembwe kweli.
Mbwembe zilijitokeza.
Unauza smoky yako shilingi 1000.
3,000. Nilikuwa namuona tu rais ambaye ndo hasla mkuu anatoa tu maelfu pale, mahindi choma anunue 1,000, viazi ama waru vile ambavyo vinajulikana, hela zote pale hivyo.
Ananunua hela zote.
Na wanaongea mengi zaidi hapa hivi, na angalau wanaongea kuhusu kocha Nyale wa Elite ahidi matokeo mazuri katika ligi ya NSL na National Super League. Nikitoka hapo hivyo niangalie ligi ya Premier League. Jana ulisikia Bwana Kogalo saa hizi wako na deni wanafaa walipe, na hiyo si tafadhali, shilingi milioni 2.9 wamlipe aliyekuwa mlinda lango Adama nani,
Adama jina limenipotea.
hilo lingine linanipotea kidogo tu, ambaye alikuwa ni goalkeeper wao, na kulingana na kandarasi na baada ya kuona matokeo yake si mazuri, hachezi vizuri, wakaamua kumtimua.
Inafua kama unakatiza mkataba, lazima ulipe ule muda ambao umebaki, kwa sababu umekwisha.
Bora wataki kulipa ama ni hela hawana.
Naweza kusema kwamba Gor Mahia ni timu mojawapo ya timu za humu nchini ambazo zinasuasua kiuchumi. Kwa hivyo inakuwa balaa, inahitaji makini sana kufikia katika viwango hivi. Mnakaa pamoja, mnaelewana ni jinsi gani tutasitisha ili nisiumie na wewe pia usiumie.
Usiumie.
Isifike kotini mkalipa shilingi milioni 2, wakati hata kutoka katika mji mmoja hadi mji mwingine inakuwa tabu sana. Wachezaji kutoka Mombasa kuelekea Nairobi kucheza inakuwa tabu sana kwa timu nyingi za ligi kuu humu nchini. Kwa hivyo wasijikute katika hali kama hiyo. Kama wanaweza kuelewana na mchezaji, hebu tusitishe mkataba huu kwa njia ambayo itatufaa sisi sote.
Vile ambavyo Manchester alifanya kabisa.
Nitakwambia hata Manchester United ilifanya hivyo kweli, kwa sababu Cristiano na wamekosana na timu ya Manchester United na usimamizi. Tufanye vipi? Tukiingia kotini kutakuwa na pesa nyingi sana zitahusika, mawakili watalipwa, na mwisho wa kwisha kuna mtu atashindwa kesi na atalipa hela nyingi sana.
Ukweli
Ili kupunguza tabu hizo, tuelewane, alafu tutengeneze njia.
kabisa. Siasa za chaguzi ndogo zinaendelea kupata moto. Hizi chaguzi ndogo zitakuwa zikifanyika Januari. Duale kwa upande wake anamuunga mkono shemeji yake kumrithi ubunge Garissa mjini. Ni ukurasa wa 4 gazeti la Taifa Leo. Alafu vile vile naona wanaongea kuhusu maseneta kumulika jinsi NMS ilikimbiza deni la bilioni 16. NMS ilikaa miaka miwili tu na inasemekana kwamba wametumia pesa mingi tena zaidi. Vile vile wanaongea kuhusu vyakula vya GMO ni salama kwa binadamu, wanasayansi wanasema. Baadhi ya habari ambazo ziko hapa katika Taifa Leo ziko katika Daily Nation.
Ndio.
Tafsiri ilifanyika, kitu ambacho huwa kifanyiwi tafsiri kinaletwa kwa lugha ya Kiswahili ili kama wewe Mkenya wa kawaida upate kufuatilia na kujua na kuelewa na kusoma mengi. Ni yale makala ya Akili Mali, makala ya LABAAN SHABAAN mwenyewe.
Mzee umebisha.
Hayo yako tu hapa pekee, lazima kila mtu apate kuelewa, hata yule ambaye hana uzoefu wa kusoma Kiswahili si kigumu.
Umebisha. Ndio.
Morocco wanachungulia pazuri kufuzu katika raundi ya 16 bora, na hayo ni mambo ambayo tulikuwa tumeongelea.
Tumeshazungumza.
Matokeo ya Morocco dhidi ya Ubelgiji yalisaidia sana hii timu kufika mbele. Ronaldo kupokea bilioni 25.5 kila mwaka. Hayo ni mambo ambayo tulikuwa tumeongelelea, na nikiangalia hivi naona ni kama tumemalizia mambo kuhusu magazeti hii leo, lakini kama kawaida, mtazamaji, huwa tunahakikisha kwamba tunakuhamasisha nao unapata kufurahia katika kipengee ambacho ni bomba tena zaidi, tuhamasishe tufurahie. Na mtu wa pili kuingia pale hivyo katika kichinjio si mwingine ila ni Laban, atupe methali yake au msemo wake, maana na matumizi na jinsi ambavyo tutafanya. Wewe fanya hivi, nimearifiwa kwamba pale Facebook hatuko, kuna mshkil kiasi, lakini tuko YouTube KUTV Kenya.
Pale hivyo unaweza kutudondoshea methali yako, maana na matumizi. Na tulisema ya kwamba tusirudie rudie methali sana. Sawa sawa. Tusiseme ya kwamba akili ni nywele. Siku hizi akili si nywele, akili ni mali, muulize LABAAN ama namna gani?
Akili ni nywele, kila mtu ana zake, sio?
Twende kichinjioni mzee.
Hatuna kichinjoni. Au ulisema hapa unakutwa tu unajaribu.
Unakutwa tu, hamna kuambiwa.
Mimi nitasema mdharau biu hubiuka yeye. Ukiona cha mwenzio kimenyolewa, chako kitie maji.
Kabisa.
Usimuone mtu yuko katika hali mbovu ukamdharau. Usimuone mtu yuko katika hali ya chini ukamdharau. Kesho atakuwa bora. Ila katika methali hii ni kwamba tabu ambayo inamfika mwenzako pia wewe itakufika.
Huenda ikakufika.
Usimdharau. Kwa hivyo mdharau biu hubiuka yeye.
Kuna kuni ilikuwa pale juu.
Uchagani.
Nacheka ile bado laungua.
Motoni.
Kumbe alikuwa pale anaendelea.
Atateketea hivyo hivyo.
Kuna dondoo ambayo unaifanya kila siku ya Jumanne katika Mizizi ya Habari. Hii dondoo Jumatano, kunradhi, samahani, ama Wednesday kwa watu ambao wanajua Manchester United ni nini.
Jumatano. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ile dondoo inaendelea kushika moto.
Nashukuru.
Unaelimisha. Hivi sasa nafuatilia vizuri, napata umeelimisha kuhusu maswala matatu: ujenzi wa nyumba zisizo halali, wizi ambao unaendelea kati ya wanakandarasi au wenye nyumba ambao hawataki kuwajibika.
Naam, naam. Naam, naam.
Kitu cha pili ambacho nimefuatilia umefanya, umeongea kuhusu shujaa, masaibu na madhila ya shujaa, na ni mambo ambayo tunafaa tuangalie sisi kama nchi. Tuangalie pesa tunazitumiaje. Sikatai kuchanga ni vibaya, lakini kama uko na zingine mingi na unataka kuweka bashi, weka bashi kape tu 100,000, hizo zingine weka pale.
Alafu kwa nini tuchote maji kwa kikombe kutoka nyumbani alafu tukasambaza baharini?
Haifai.
Kwa nini maji ya baharini tumeshindwa kuyatunza, yanakwenda kupotelea kule? Kwa nini hatuwezi tunaweza kuwajibika kwa pamoja? Tunaishia kuanza kuomba hata yule inzi damu. Inzi atakupa damu lini?
Hawezi kukupa damu. Wakati umefika, hakikisha kwamba kila Jumatano unatazama Mizizi ya Habari ndio upate kupokea dondoo hizi, upate kufunguka akili na maswala kama hayo, upate kuelewa zaidi, kuelimika na vile vile kuburudika. Natamatisha uchambuzi wa magazeti hapa hivi. Nikirejea tutakuwa tukiongelea kuhusu mwanafunzi ama mwanagenzi ambaye yuko katika chuo kikuu, mtu ambaye anajihusisha na maswala ya ngono, mtu ambaye pengine wajua maji yakimwagika
Anajihusisha na masuala samani. Endelea.
pengine ukiwa pale hivyo katika chuo kikuu utajipata yashamwagika na unashangaa utaongea na nani. Niko na vijana ambao wanatoka pale katika Respect, walikuwa wananiambia pale si eti watu wamekosa nidhamu, hapana, ni kuhamasisha au kuelimisha watu kuhusu njia mwafaka za kufanya mapenzi na vile ambavyo unaweza kujikinga kutokana na mimba za mapema, virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa na mambo kama hayo. Niko na mshauri wa wanarika, jina lake Maria. Tutakuwa nikiungana naye baada ya muda kidogo tu. Hivi sasa namuaga tu kakangu, nimpe sharubati anywe pale nje, ama namna gani?
Kweli kweli ungesema mshauri bwana ndugu yangu. Asante sana kwa muda.
Kabisa.